Tuko katika mchanga unaohama, mchanga unaohama uliotupwa zamani na mlima uliobakia na volcano hai katika Afrika Mashariki na Kati, unaoitwa Oldonyo Lengai, manake mlima wa Mungu. Mlima wa Mungu kwa sababu una volcano hai ambayo unaendelea. Mchanga huu unahama kwa nguvu za pepo za kutoka mashariki kwenda magharibi, na unahama mita 17 mpaka 25 kwa mwaka. Ni mchanga ambao una sumaku, unashikamana. Na kwa mara ya kwanza kabisa wenyeji waliomueleza Dr. Louis Leakey kwamba unahama, na ndipo alama ya kwanza iliwekwa mwaka 1969. Na tumekuwa tukifuatilia mchanga huu na kuweka alama mbalimbali tangu mwaka 1969 mpaka mwaka 2017. Mchanga una sumaku, unashikamana na hausambai. Kwa hiyo pepo za mashariki kutoka upande wa mashariki unasukuma mchanga, alafu ukifika mbele yake unateremka kama maji. Ni sehemu pia takatifu kwa wenyeji wa hapa wa Masai kwa ajili ya hali yake ilivyo ya ajabu. Wakina mama wa Kimasai wakiongozwa na wanaume safi. Ukisema safi kwa maana ya kwamba wana tafsiri nzuri ya maisha, watoto wengi wenye tabia njema, mifugo, wanaongozwa na wanaume wanne wenye ambao wakivaa nguo rasmi za nyeusi au sketi kutoka kwenye ngozi za kondoo. Wanakuja hapa wanasimama kwa mstari wakitazama mchanga, wakiimba nyimbo za kumtukuza Mungu na kucheza kabisa wakicheza kabisa kwa imani. Baada ya hapa wanazunguka mchanga wenyewe wakiimba, na baadaye wanapanda juu ya mchanga, wanasimama wakiangalia mashariki. Baadaye wanakaa chini wakitoa sadaka zao, kwa sababu watakuwa wamebeba vibuyu vidogo vyenye maziwa vilivyofunikwa na majani ya kijani, na wanaweka ile majani ya kijani juu ya mchanga. Wanatoa na sadaka zingine kama wamevaa bangili au hata mikanda, wakiomba maisha mazuri kwa watoto wao, wakiomba mvua, wakiomba kupata watoto kwa wale ambao hawajapata. Kwa hiyo hiyo ndio simulizi la kifupi la mchanga wa Oldupai.
Imekuwa ni imani ambayo ikiishi na ikifanya kazi.
Ni imani ambayo iko katika mila na desturi ya wenyeji hapa Wamasai tangu zamani, sisi kabla hatujazaliwa na hadi mpaka leo. Unajua binadamu sisi tunaongozwa na imani. Ukishaamini kitu unafanikiwa.
Kwa upande wa utalii, mchanga huu labda utupe mchanganuo wake kusaidia.
Mchanga huu ni wa aina yake kwa sababu hakuna mchanga kama huu. Kwa sababu ukiangalia michanga kama hii inapatikana katika maeneo mengine na mara nyingi hauhami, na maeneo yale kwenye majangwa ya Sahara na nini. Ila mchanga huu ukiangalia mandhari ya eneo la bonde la Oldupai na Ngorongoro kwa ujumla ni mchanga wa aina yake, kwamba unahama na bila kusambaa na haiwezi kuchanganyika kwa sababu ni mchanga wa volcano wenye sumaku. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu na kivutio sana kwa watalii wanaoweza kuja kutembelea maeneo haya, ambao wakija kutembea hapa wanaona ni kitu kizuri cha ajabu ambapo hakuna sehemu nyingine yote. Haijawahi kufikiriwa ni kama ni tani ngapi, ila haujawahi kupungua tangu tuone mwaka 1984 mpaka leo, huko tu katika hali ya namna hii, kwa sababu ukifuatilia ilipotoka hakuna iliyobaki nyuma. Na unaweza kutofautisha mchanga huu na udongo wa kawaida tu mwingine. Huu ni mweusi na ni mlaini zaidi kulingana na udongo mwingine wote.
Shape ambayo huwa inajitokea ni hii ambayo
Kila siku ni sura ya namna hii, kwa sababu upepo unapeperusha kutoka mashariki kwenda huku. Kwa hiyo unaposukuma ukifika pale, leo imenyeshewa juzi, jana usiku, kwa hiyo ni mzito. Ndio maana waheshimiwa wengine wameweza kupanda juu. Kwa kawaida unaweza mguu kaingia kidogo, kutitia kidogo. Ndio. Maelekezo, tulitoa maelekezo kwamba wenyeji wa eneo hili wa Masai, baada ya kukutana na watafiti waliokuja kufanya utafiti wa zamadamu na visukuku mbalimbali katika bonde la Oldupai, waliwaeleza kwamba kuna mchango wa ajabu, na ndipo basi mwaka 1969 Dr. Leakey akaweza kuweka alama ya kwanza, na mwaka wa 76 ukawekwa alama ya pili.
Mwaka wa 80 ukawekwa alama mwingine. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 tukaendelea kuweka beacon, hizo alama kwamba mchanga ule ulikuwa pale. Mimi kwa mara ya kwanza nimeukuta mchanga mwaka 1984, na nikisimama pale sasa hivi siwezi kuona mchanga, umeenda mbali sana. Mchanga huu kwa jinsi ulivyo hapa utaendelea kuwepo kwa sababu hata kule mbele ni tambarare. Mchanga huu unahama kutokana na kwamba uko kwenye mbuga tambarare, unaweza kupeperushwa na udongo na upepo. Ila tu tuombe Mungu isikutane na korongo, kwa sababu ikidumbukia basi tena.
Kwa kweli huu mchanga ni wa maajabu sana. Tumeona njiani wakati tunakuja umetoka mbali sana. Wameanza kuwekea alama toka mwaka 69 jinsi ambavyo una move mpaka hapa tulipofika leo mwaka 2019. Na ni umbali mrefu toka tulipotoka pale ulipoanza kumark kwamba umeanzia hapa mpaka hapa tulipofika ni umbali mrefu sana. Kwa mimi naweza tu nikasema kwamba haya ni maajabu ya Mungu. Ya ndo pale sasa unapofika kwamba akili za kibinadamu zinagota, inabidi tu umwambie tu Mungu mwenyewe kwamba hakika Mungu yuko anayetenda maajabu kama haya. Ni mchanga wa maajabu, hata ukiushika, ukijaribu hata kuuporomosha, unaporomoka vile vile ukiwa bado umejishika vizuri mpaka unafika. Yaani kwa kweli unafurahisha. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa mtu ambaye hajawahi kutembelea hili eneo, ni eneo zuri, ni eneo la kihistoria, lakini pia kama ambavyo tumepata maelezo ya wahifadhi ni kwamba ni eneo ambalo sasa wenzetu wa Masai wanalitumia kama ni eneo la kupeleka mahitaji yao kwa Mungu wao. Yeah, kwa hiyo ni eneo zuri kwa kweli. Ni eneo zuri linavutia. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wakaribie waweze kuliona eneo hili ambalo pia ni kivutio kimojawapo ndani ya nchi yetu. Tuna vivutio vingi ambavyo kwa kweli kila unapofika unamshangaa Mungu. Yaani kila unapoenda lazima umshangae Mungu kwamba yuko Mungu ambaye ameumba vitu kama hivi.
Nataka niwakumbushe Watanzania kama Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na vivutio vikubwa vya utalii katika dunia. Ukigugo nchi ambayo ina utalii mkubwa, Tanzania ni ya pili ukiachia Papua New Guinea. Lakini kwa sasa hivi kutokana na vitu ambavyo vingi vinazidi kuonekana, na imani katika baada ya miaka 5 Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza duniani kwa vivutio vingi ambavyo vitaanza kuvumbuliwa. Kwa mfano, leo mnauona huu mchanga unahamahama kutoka hapa na hapa na hapa, lakini bado eneo langu la Mjusi halijavumbuliwa, halijazinduliwa. Likizinduliwa ina maana tunaongeza value ya pili. Lakini si hivyo, Kilwa Heritage iko katika uvumbuzi wa dunia. Tumeitangaza vipi Kilwa Heritage? Kuna mapango ya Nandete kule Kilwa, kuna mapango, ukiingia mle ndani unatembea karibu kilomita 30 ndani ya mapango, hajavumbuliwa. Ina maana tukiyaingiza katika historia ya dunia, ina maana Tanzania tutaongeza vivutio vingi ambavyo havijaonekana na havijafanyiwa kazi. Na si hivyo tu, sasa tunapata taarifa ambayo imetufurahisha. Ngorongoro miaka miwili nyuma ilikuwa inapata bilioni 60. Mwaka huu imepata bilioni 148. Ina maana ziada ya bilioni 80. Kwa maana moja, tukizidi kusaidia kutangaza utalii katika miaka 5 hii, nchi itakuwa inapata mapato makubwa na itaondoa umaskini kwa Watanzania. Nia na madhumuni ya utalii sio kuongeza pesa. Tunataka tuhakikishe watu wa Tanzania wanaozunguka maeneo yale na umaskini ule kuwepo unatokomezwa. Tunahitaji watendaji ambao wana uchungu na nchi yao, wanaipenda nchi yao, ili utalii unayekwenda sasa hivi usaidie nchi yetu. Unajiuliza, Tanzania ina vivutio, Tanzania ina madini, Tanzania ina kila kitu, mito, ina maji. Tanzania katika maji ni nchi ya 11 duniani, lakini kwa nini tumekuwa maskini? Tulikuwa tujasimamia. Kutokana sasa hivi naona usimamizi unaonekana kwa nguvu, kwa juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli, umaskini utatokomezwa tu. Kutokana sasa hivi mfumo ni kwenda kuwasaidia wale watu waliokuwa chini. Maanake bila miujiza Mwenyezi Mungu hapa katika eneo la Ngorongoro, mnyayo wa kwanza au binadamu wa kwanza inasemekana kwa miaka milioni 4 ametokea Ngorongoro. Ukiangalia hii kreta ni miujiza ya dunia, lakini vile vile ni eneo ambalo binadamu na wanyama wanakaa pamoja. Hivyo na kuona huu mchanga ukitembea, naona yote ni miujiza ya dunia ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha katika eneo la Ngorongoro.
Naam. Na hii sasa inaashiria nini kwa Sasa mmekuja nyinyi kama walemavu katika kuona hivi vitu, na sasa nyinyi ni mabalozi, nini nafasi yenu katika kutangaza haya yote ambayo mmeyaona katika ziara hii?
Katika ziara hii imetusaidia sana. Imetusaidia kwa nini? Wakati hizi nani watu wa media walipotangaza tu, walituona wenzetu watu wa wapi? Watu wa Malawi. Pale pale wakasema tunataka kuwafuata wenzetu waje tuone, na kwa kweli wamekuja marubani 67 na wasaidizi wao ndani ya Ngorongoro, na tumewapokea tu. Ni jumla tu 82. Ni tayari tunaonyesha tayari mvuto unaanza kuonekana kwa walemavu. Tumewaambia walemavu kama kunataka kupanda mlima Kilimanjaro, wamekuja walemavu 22 ambao wanatembea na mguu mmoja na 11 wameweza kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Tayari tunaweza kuona mvuto wa walemavu unaonekana. Na sasa hivi sisi hatuangalii ulemavu. Hata tukiwapata watalii wa kawaida tutakuwa tunatangaza Tanzania kwa walemavu na wasio kwa walemavu ili waje watembelee nchi yetu.